Ni asubuhi njema, jua linachomoza, ndege wanaruka kwa angani kwa furaha, wakifurahia uumbaji wa Mungu. Kabla tujaenda kuchukua tafakari ya kesha la asubuhi, tuombe. Mungu mtakatifu, tunasema ni asante kwa ajili ya afya na uzima. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika tafakari hii. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Leo ni Januari 8. Kichwa cha somo kinasema kutokuwa na shaka kwa lolote. Mathayo 14:31. Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Maisha hayajengwi tu na majani ya kupendeza na chemichemi za maji baridi. Jaribu na kukata tamaa hutufikia, dhiki hutujia. Tunapelekwa katika sehemu za kujaribiwa. Dhamiri hupingwa, tunafikiri kuwa tumekwenda mbali na Mungu, na kama tungetembea naye tusingeteseka hivyo. Mashaka na kukata tamaa vimejaa ndani ya mioyo yetu. Nasi tumesema Mungu ametuangusha na tumemtumikia isivyopaswa. Kwa nini ameruhusu tuteseke hivi? Hawenda kama angeweza angeondoa magumu katika njia yetu. Huwa yeye hatupeleki sisi mahali pazuri siku zote. Angefanya hivyo kwa kuridhika kwetu tungesahau kwamba yeye ndiye msaada wetu. Yeye anatamani kujidhihirisha kwetu na kufunua hazina kubwa iliyo kwa ajili yetu, naye huruhusu majaribu na kukata tamaa vitujie ili tupate kutambua kutokujiweza kwetu na kujifunza kumwita atusaidie. Yeye anaweza kusababisha mikondo ya maji matulivu kutiririka kutoka kwenye mwamba mgumu. Hatuwezi kuelewa mpaka pale tutakapokutana uso kwa uso na Mungu, pale tutakapoona kama tunavyoona na kuelewa kama tunavyoelewa. Ni mizigo mingapi amebeba kwa ajili yetu na ni mizigo mingapi angependa kubeba. Kama tungekuwa na imani kama ya mtoto mdogo, tungeleta mizigo kwake. Upendo wa Mungu huwa unadhihirishwa katika yote anayoyafanyia watu wake, na kwa macho safi yasiyo na wingu, katika shida, ugonjwa, kukata tamaa na majaribu, tunapaswa kutazama nuru ya utukufu wake usoni mwa Kristo na kuamini moyo wake kwa kutokuamini kwetu. Mungu anapenda watoto wake, naye anatamani awaone wakishinda hali ya kukatishwa tamaa ambayo huletwa na nguvu za shetani. Usiruhusu kutokuamini, usiyakuze matatizo yako. Kumbuka upendo na nguvu ambazo Mungu alizionyesha huko kipindi cha nyuma. Tuombe. Mungu, tunasema ni asante kwa kuwa unatupenda. Tufundishe kukutumikia wewe hata pale tunapokuwa katika majaribu, tuamini ya kwamba wewe upo pamoja nasi. Tembea nasi katika siku ya leo, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.